Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Unajua siku zote bwana, kikubwa ni pointi. Ingawa tumeshinda ushindi ambao upo mchache sana, hatujautarajia kutokana na kikosi chetu ambacho tumesajili wachezaji wazuri ambao wenye mwelekeo mzuri. Na siku zote waga mimi nasemaga kwamba najua sisi mashabiki tusiwe na morali ile haraka haraka. Sawa, ya kusema bwana yeye fulani kwa nini umemuingiza fulani, fulani ametoka wakati ule fulani ndo alikuwa mzuri zaidi, hapana. Na ndio maana sisi tunasema kwamba kocha ndo anajua wachezaji ambao anaperform nao kwenye mazoezi. Sababu mimi na wewe tukizungumza pale tukiwa kwenye mechi au tunazungumza fulani bwana umempanga, sio fulani umempanga, hapana, hiyo haiwezekani. Sababu mchezaji ana perform kwenye mazoezi na ndio maana kocha anaamua ampange fulani, huyu akishaona mwelekeo wao uko vizuri, hajatrain vizuri, basi atamtoa atamuingiza mwingine. Kwa hiyo mimi niwaombe tu mashabiki wa Yanga kwamba tusiwe na morali sana, sawa. Hii ni Yanga ni ya kwetu, sawa. Kadri siku zinavyozidi kwenda tutapata tu ushindi, sababu mpaka leo tuna pointi 31 ambayo tushamzidi mtani wetu Simplisi yule ambaye anaenda kule kidogo, Simplisi mtani wetu yule Simplisi ambaye maana mtani wetu Simplisi, mbona Simplisi ambaye anaenda kule Nigeria, sawa.
Nani? Ndio anaitwa Simbilisi.
Kwa hiyo tumemzidi mpaka sasa hivi tushamzidi pointi 8, ina maana mpaka atakapokuja huku mpaka zile 8 aje kuzitafuta, sawa, aje kutafuta sehemu nyingine, hiyo bado kabisa. Yanga tutakuwa bado tuko level ya juu na uhakika asilimia, kama nilivyowaambia watu kipindi cha mechi ambayo tumemaliza na Namungo, nikamwambia kwamba ushindi wa Azam tutaenda kuchukua ushindi, sawa, nitamkunyuga pale pale nyumbani kwao, sawa. Na leo nimekutana na huyu JKT anajifanya yeye ni bounce ambaye mtu ameeleka.
Utamkunyuga.
Leo nimemkunyuga tena kwa hapa ninachotarajia ambaye nitakayekutana naye nitakapotoka kwenda Arusha, yoyote nitakayekutana naye mimi kwangu ni kipondo, basi siwezi kufungwa na timu aina yote Tanzania, sawa.
Bana, hamwezi kufungwa na timu yoyote Tanzania. Haya, kauli hii wewe unaizungumziaje?
Kwanza labda nikwambie kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na majina yangu kamili mimi naitwa Idrisa Mwita Wambura. Jina la ukoo, jina la dini Anwar Mwita Wambura, almaarufu Kigelegele Yanga, mzee wa Mkwacha Mapete.
Hebu wape kigelegele kidogo basi wakisikia.
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah. GSM Sport Pesa Taifa Gesi, maji afya Azam Media Fantastic.
Bana, dakika 90 zimekamilika. Yanga ameshinda goli 1-0. Kuna baadhi ya mashabiki wameonekana kama hawaliziki na matokeo haya. Wewe unaweza ukazungumzaje?
Siwezi kuwalaumu na wala siwezi kuwaunga mkono 100%, ila ni asilimia kubwa ya mashabiki wengi huwa tunahitaji yani tunakuwa tunatamaa ile ya vitu vizuri kwa muda mfupi, alafu tunatamani kama kwa mfano hivyo kushinda goli 5 6 ngapi, lakini nitakiwa urudi nyuma uangalie kikosi chetu. Je, hiki kinafanana na kina wale akina naniliu akina naniliu wao wamekaa misimu karibu 4 5, akina naniliu akina naniliu akina naniliu unaweza ukawaita ndugu yangu kama alivyosema Simplisi, unaweza ukawaita Ntenkwereze, unaweza ukawaita Mikia, wana majina mengi sana.
Wakina nani hao? Wakina nani hao? Wakina nani kwanza hao?
So nasikia yote majina yao, wamekimbia nyumbani, wanasema eti soko walilipi, kwa tukadange mbele huko.
Yote majina yao.
Haya, acha waende.